Bana, story kuhusiana na Cesar Manzoki ambaye amehusishwa kwa muda mrefu sana kuweza kutoka katika klabu ya Simba. Story zimekuwa ni nyingi sana za hapa na pale, wengi wakitamani basi kumwona Cesar Manzoki ni wekundu wa Msimbazi. Final tupo tunajibu hapa kamili, na ni kwamba Simba Sports Club wamekwisha kumaliza kila kitu. Lakini kabla sijaendelea na yote, mimi nipende tu kutoa kongole kwa klabu hiyo ya Msimbazi kuendelea kuonyesha umwamba wake, kwanza kabisa kuweza kukaa pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu wakiwa na clean sheet mbili safi kabisa, lakini magoli 5 pointi 6. Bana, ni mwanzo mzuri sana ambao wameonyesha Simba Sport Club, lakini pia kongole kwa yule ambaye alikuwa anaonekana basi ni Garasa, nikimzungumzia Dejani. Bana, Dejani jana amefanya kwake, wanakuambia mlete mzungu, na mzungu ameonyesha kwamba yeye ni nani. Anaendelea kuwaburudisha wana Simba na ambao walikuwa hawamuamini. Bana, mzungu huyu kwa upande wa pili waliweka dhihaka, lakini Simba wakalipokea kama burudani kwao na imekuja kuleta story ya kufurahisha kwa kweli. Kwa hivyo Simba wanatakiwa kupewa kongole kwa hilo. Tukiachana na hilo ni kwamba klabu ya Simba Sport imekubali kutoa kiasi cha dola za Kimarekani 100,000 ambazo ni sawa sawa na zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania, milioni 200 za Kitanzania kuweza kukamilisha uhamisho wa Cesar Manzoki kutoka pale Vipers. Iko kiasi kimekubaliwa na klabu hiyo ya Uganda Vipers, ambapo ni mabingwa wa ligi kuu Uganda, na wameweza basi kukubali kiasi hicho cha pesa. Ni pesa ndefu kwa kweli. Na Simba Sports Club naona wameona mpaka wasubiri dirisha dogo basi inaweza ikawa watu wengine wakaja kufanya ya kwao. Unaambiwa ukikipata kitumie, ukikosa kijutie. Simba wameamua kukitumia vizuri na wamekubali kutoa pesa hiyo na uhamisho kufanyika. Tunajua bado dirisha halijafungwa, bado tuna kama wiki moja mbele. Kwa hivyo muda wote kutoka sasa tutarajie basi kumuona Manzoki akitambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Unalipo la kuniambia, dropisha comment yako hapo chini kuna comment section, uniambie kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hususan kwa Simba kuweza kutoa kiasi hicho cha pesa kwa ajili ya kuweza kumsajili striker huyo hatari kabisa ambaye ndo mwenye magoli yake pale Uganda. Utaniambia hapo chini kunako comment section. Naitwa Rehema Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV.